Hey, walimwengu si wabaya, wapo wote duniani. Nani mwenye shati? Hii shati imezidi kujikunja sana.
Dobi mkongwe.
Malizia hapa fundi wa mpira kuanzia 61 mpaka 99, ukinipa mbaya nakupa nzuri, ukinipa nzuri nakupa mbaya. Mzee wa inside 10 kama kaida yangu mwanaume na hapa. Body freezer hiyo. Hiyo naomba huku mtu anakaa, huku mtu anakaa unaambiwa. Hapa kwenye tosi ndio usiseme hiyo. Hiyo natamba mimi matipu hili huko.
Ngoja kwanza. Hichi kitu mbona kama cha shemeji hichi?
Umeanza tena kunicharura eh? Wewe umefuata madambala, umefuata kuangalia mavazi yangu.
Ngoja kusikiliza madambala.
Sasa habari yangu uswali mimi nakuhusu nini?
Ah, huenda labda umefua nguo zote ukasema leo nataka na ya wife
Ah, hii yenyewe ndio mapigo yangu. Unajua sasa hivi zipo zinabadilika 2025.
na ku
Hii kuanzia 61 mpaka 99. Hii nguo zote tulikuwa tunavaa hivi. Zipo inakalia huko.
Kitu cha draft kaga la tandika kawe.
Ndio vitu vyangu hivi. Sasa unaambiwaje mdogo wangu ninakuja wewe leo umefuata nini kwanza?
Kuna dambala moja ulinipigisha kati ya Magereji na Askari Tosha. Ulinipigia la kwanza na la pili, hatukumalizia lile dambala.
Sasa nataka nikupe story kidogo.
Sasa mechi unasema ililala.
Nakudokezea. Na mechi 87 uko Amani Fresh na Kawe Rangers. Uko Amani na Kawe Rangers ninayo. Na Maskani Fresh. Maskani Fresh ninapozungumzia. Na Kawe Rangers ninayo. Hiyo Kawe nanili Kawe Rangers kala sita. Kapuka na Maskani Fresh. Na Fasta Fasta na Maskani Fresh. Na Fasta Fasta na Nondo. Afu na Nondo na Fancy Ranger. Wote madamba la watoto wa mjini. Sijui na Mabibo United. Sijui nipate na Nondo. Alafu bado na nani hawa? Na Depo na Nondo. Depo unajua Depo? Depo Mwananyamala.
Bwana hizo zote
Bado na ngoja na Via Tegeta Nyala FC. Na Nyala FC pamoja na nanili hawa Bongo Msoto. Madambala ninayo. Bado na Makamba Jeki.
madambala.
Sijui unaelewa?
Sasa ni unazungumzia.
Msasani, watu wa Msasani. Makamba Jeki na Ruva ninayo. Makamba Jeki na nani wajiita hawa? Nini hawa mzimu wa babu. Na mimi katika madambala mimi ndo na madambala mengi.
Hayo madambala utabidi
Na madambala kisiwa na Nyala, kisiwa Bongo Msoto. Nyala FC na Bongo Msoto. Hiyo Msasani uwanja wa magunia, uwanja umetapika.
hayo madambala yote ninayataka. Yaani hayo madambala yote mimi nayataka hayo.
Sasa mimi unakuja kwa awamu, huwezi kurupuka. Au unapokuja unakuja kwa awamu. Leo mfuata dambala gani kupa?
Ndio nataka ile la Tegeta Magereji na Askari Tosha kunimalizia lile.
Hiyo Tegeta Magereji hiyo. Huku ninakupa huku kidogo sitakuja kuingiza nguo ya watu bure. Huku ninakupa kidogo hivyo vitu pate kusikia vizuri.
Ndio.
Sijui unanipata vizuri.
Ndio.
Hiyo unaambiweje? Hiyo Kawe mara ya tatu tunaingia tena Tegeta hiyo.
Kawe watu wanatoka Kawe ingia Tegeta mara ya tatu.
Tegeta uwanja wa nyuki hiyo unaambiwa. Uwanja umefunika hiyo.
Si nyuma ya soko hapa si
Nyuma ya soko huo huo. Hiyo mbungi naomba nipige hapo sio masirara. Hapo leo ninakupa kidogo, ninakupa kikosi cha Magereji.
Ndio, hakubadilika sana.
Magereji kubadilika sana. Hakubadilika sana. Magereji alikuja na muziki ule ule. Ila alibadilika nyuma tu kidogo.
Nyuma
Namba 5 alicheza mtu mmoja aitwa Sadala Limbangile. Alikuwa KMC.
Ngoja, Sadala huyo anaonekana mtu wa kusini, Limbanga Limbanga.
Limbangile. Sadala Limbangile. Mtoto mmoja hivi alichezea timu gani? Kacheza Mbao FC, kacheza KMC ya KMC unaona yeye.
Ndio.
Alikuwa beki team captain. Sasa sijui yuko timu gani yule mtoto. Huyo ukimweka steka na huyo Sadala Limbangile, ukimweka steka na noga, ukimtia beki unaweza kusema ndo namba yake.
Sadala Limbangile. Kama nguru vile.
Kama nguru. Utotoni mwake akademi yake alikacheza timu kwenye makozi yake. Kwao ni Kinondoni. Lakini makozi yake akacheza timu moja inaitwa Champion.
Mamilo unazungumzia, Mamilo hapo.
Champion Mamilo anavyozungumzia mafundi wa pasi ya Tanganyika Packers wametendea haki ninavyozungumzia.
Kawe hiyo. Tanganyika Packers.
Huyo Sadala Limbangile.
Sadala Limbangile.
Timu kubadilika sana.
Ndio.
Hakutaka kubadilisha timu kiva alibadilisha kwenye beki tu wale wanaume.
Ndio.
Fullback ya kulia kama kawaida Mizabare, sasa hivi ko Coast.
Coastal Union Mizabale.
Fullback ya kushoto Simon Munene.
Munene huyo huyo.
Munene umembamba kama anashindia maji, ukimwona mabega amempanda juu kama kenchiza nyumba. Simon Munene ndo namba 3.
Simon Munene.
Hapa ninapozungumzia nyuma hapa, kuna mtu mmoja aitwa Msira Rembi, alisimama na Zaburi Masai.
Zabloni Masawe anachezea Tegeta.
Sasa hivi ana kipini, mpira umemshinda, katobo wapi ni hapa na kipini rafiki yangu.
Kama kwa Chidi Benzi. Zabloni kwa kutoboa pina jiona kama kalapida.
Zabloni ana unywele unaambiwa huu. Sio anaelewa vizuri.
Ndio.
Namba 6 mtu mmoja aitwa Paul Mitindo. Sasa hivi yuko veterani.
Rasta.
Kwa Gongo la Mboto huyo.
Twagomsi po mitindo.
Mtoto wa Gomsi Paul Mitindo. Huyo ndo namba 6.
Uende kwenye maragi uje mkuta po mitindo.
Hiyo 8 kama kawaida mtu mzima mwenye katulia, chombo lidondo.
Ramazani wanamuitaga babu.
Mtu mzima huyo. Wanamuitaga babu, wana timu yao moja wanajiita nini? Kimara veterani si hivyo.
Kimara veterani.
Wanajua mpira kama wote.
Ramazani chombo lidondo.
Akiwemo yeye na mtu mmoja anaitwa Abasi nani huyu? Abasi Waini.
Basi wine, basi pombe huyo. Basi wine.
Abasi Waini huyo. Sijui unaelewa vizuri. Huyo nazungumza huyo mwana Lidondo.
Ramadhani Chombo Lidondo mwanaye.
Lidondo rafiki zake huyo, huyu Po Maono. Ndio rafiki zake mafumo. Au na Mshobobani. Ndio rafiki zake Ramadhani Chombo Lidondo. Lakini Dondo siku alikaa kati.
Dondo alikaa kati.
Dondo alikaa kati.
Anasambaza upendo.
Anasambaza upendo. Unavyozungumzia namba winga namba 7 huku Kiumbwa. Sasa hivi yuko Mashujaa huyu.
Kiumbo huyo, yuko Mashujaa Kiumbo huyo.
Kiumbwa huyu. Ni Salum Kiumbwa anamuita winga namba 7.
Salum Kiumbo.
11 huku Idinado. Azam FC huyu.
Azam FC unazungumzia.
Kwa toto utaongesha hapa nitaondoka. Wewe ukimwaga moto, ukimwaga moto nitaondoka nitakumalizia Dambala.
Acha yaishe kiongozi. Yaishe, mimi nimefuata Dambala.
Wewe vipi? Unataka vitu vitamu hivi? Umeelewa sasa?
Ndio.
Winga namba 11 huku Idinado.
Idi Nado.
Ehe.
Kama kaida yake nywele hajaichana.
Kama kawaida. Hiyo namba 9 mtu mmoja tu Saidi Kudo.
Striker boli.
Hiyo tulimziwa sisi askari tosha mechi mbili ya kucheza. Mechi ya tatu kama bora akacheze kule finali. Saidi Kudo kipindi kwa Simba B.
Striker boli.
Steka boli mtoto mmoja mrefu tu kambagala yuko hapo kipindi hicho.
Yuko hapa. Yuko hapa kipindi hicho.
Wa moto unaambiwa anavyozungumzia. Namba 10 ndio mtu mzima huyo hapa mama. Anachezea timu hii.
JKT.
JKT. Mshamjua nani?
Hapana.
Saidi Dilunga huyo.
HD.
HD mwenye mateja kana kunyawima ukiona kuna namna hii.
Ana matagi mabaya kana
Mwanaume anajua mpira hatari yule unavyomuona. Anazungusha duara hatari HD huyo.
11 ya mageti.
HD wa moto. HD yuko hapa muda huo kwenye chombo na yeye kitambo na kwenye chombo muda huo katoka Yanga kaja hapa, ni katoka hapa kaja hapa.
HD yuko hapa? Kaja hapa, karuka hapa.
Hakutaka kwenda mbali, mwenge wa ukijiji hata siku moja.
Hauluki kijiji.
Alafu baa zaidi sasa HD ndio amempanili.
Bench.
Bench. Wacha afanye balaa na Mbogolini kama Kedao Yusuf. Unazungumzia nje huko saa magereji ndio anakina Juma Salamba huyu nani huyu mtoto mmoja anacheza KMC sasa hivi nani bana? Saliboko.
Anaye alikuwepo.
Alikuwa hapo naye Saliboko. Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Wametimia wana mtu mmoja anaitwa Sabri, alikuwa Coast zamani mtu mzima.
Sabri.
Kimidfielder iko cha zamani. Sasa hivi kimeacha mpira sijui kipo kipo tu.
Kinaimba koko Tanga.
Kinaimba koko Tanga huko. Nani nazungumzia watu wa mpira, nazungumzia watu wa mpira kweli. Hapa bado sija upande wa pili askari tosha msaliti ananyongwa.
Hiyo ilikuwa ndo watu wa sabu nje tena.
Watu wa sababu hiyo magereji sababu.
Hiyo magereji sabu yao. Tunaondoka nyumbani.
Nangu ndo askari tosha msaliti ananyongwa.
Nyumbani sasa.
Golini nikipa namba 1 alikuwa Ramadhani Kabwili.
Kabwili huyo mtoto Kabwili.
Kabwili huyu. Ramadhani Kabwili ndio golini katulia yeye, unaambia mtoto wa kiume huku anaenda, huku anaenda.
Anapiga kama anachukua michicha ya dada yake pale soko la zamani.
Fullback namba 3. Maana tujue kuna fullback namba 3. Unamjua fullback namba 3 nani? Rashid Juma.
Rashidi Juma alikuwepo.
Rashid Juma ndo alikuwa anacheza fullback namba 3, sasa hivi iko Coutinho anamuita sasa hivi iko timu hii.
Coutinho.
Namba 3. Namba 2 mtoto mmoja alikuwa anacheza naye Simba B. Mimi kwa timu yangu nilikuwa unaokota okota kama naokota.
Unachukua vijana papa.
Nachukua vijana tunamchanga mchanga tunaelewa wale watu wa boli yani bolu upendo.
Na mchanga na mchanga.
Anaitwa Oscar Modesti yuko timu hii.
Oscar Modest. Kigamboni moja unazungumzia mtoto wa Kigamboni.
Kigamboni moja inazungumza zamani alikuwa anakaa Magomeni.
Kama Kigamboni.
Huyo ndo aliletea Weso wa Weso kameta Jafari maneno timu yangu mimi aliniletea yeye. Huyo Oscar akaja kuniambieje? Najua Dobi kuna watu unawatafuta. Una kiungo, ambia kiungo mimi sina. Akamleta mtoto mmoja anaitwa Chiduo.
Chiduo.
Sija kumaliza vizuri kwanza. Sija kumaliza kwanza kwenye hapo nimekuja kwenye namba 2, namba 2 Oscar Modesti.
Natulia. Oscar Modest namba 2.
Umeelewa kwa makini. Namba 3 alikuwa Rashid Juma.
Ndio.
Namba 4 kama kawaida alicheza mtu mmoja anaitwa Abdalla Nongwa.
Dula Nongwa.
Abdalla Nongwa huyu mjukuu wa mzee Nongwa huyu.
Ambaye babu yake sio mahakama, yeye kazi yake kulala tu, ukiamka tu anakupeleka na miaka 30.
Alikuwa mtu wa mahakama akulala tu. Wazee wa nini wanaitwa wale wa mahakama?
Wazee wa baraza.
Wazee wa baraza. Fulani kafanya hivi, aende huyo. Ndio yeye alikuwa.
Kumbe Dula Nongwa namba 4 hiyo.
Umeelewa? Abdalla Nongwa ndio alikuwa namba 4.
Tubaki namba 4.
Namba 5 mtu mmoja alikuwa anaitwa Dante Masha.
Dante
Masha. Sasa hivi yuko Dubai. Alikuwa fancy ranger Dante Masha. Mtu wa kuswali sana, ukaona nywele zinasema muuni, lakini swala tano muda wote unaambiwa, muda wote mtu wa swala wewe bwana.
namkumbuka. Hamsa Swalewati, Dante da. Dante Masha.
Nje huko ndo naona nani Juma Nemanja Vidichi huyu na Adam Niga.
Nemanja. Watoto wa Mwenge hao.
Hiyo ninavyokuambia, yani watu wawili hao, Adam Niga, Juma Nemanja. Hiyo watoto wa Mwingi walikuwa nje sabu unaambiwa hiyo askari katimia. Unanipata vizuri?
Na kupata mkongwe.
Hiyo sasa nakupa winga namba 7 wa askari tosha. Mtoto mmoja alikuwa timu hii hapa. Wanamuita Saidi Ronaldo.
Saidi Ronaldo.
Mtoto wa Buza huyo. Huyo ana mwendo hatari unaambiwa.
Saidi Musa huyo.
Saidi Musa wenyewe wana.
Saidi Ronaldo mtoto wa Buza.
Saidi Ronaldo, mtoto wa Buza. Winga akachukua huyo. Winga namba ngapi?
Hiyo namba nini? 7 hiyo umeniambia.
Winga namba 11 mtoto mmoja aitwa Yohana Mkomola.
Yohana Mkomola.
Yohana Mkomola.
Huyu huyu.
Huyu Yohana Mkomola huyu.
Kipindi hicho Mkomola yuko wapi?
Eh?
Yuko wapi?
Serengeti Boys ndo wametoka hapo, hawajaondoka ondoka, watu wadogo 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 hapo.
Watoto wadogo wadogo Serengeti Boys.
Kinapiga siku utakwenda Yanga ndo muda huo ndo mwanaume kaja.
Acha mkongwe.
Sijui unanipata vizuri.
Nakupata.
Namba 8. Nakupa sifa namba 8. Kama kawaida yake mtu mzima.
Ndio.
Mtoto mdogo mwenye dimba lake mjini. Alocheza ligi ya South Africa, kacheza ligi nini nchi gani? Misri. Jafari Jeyala.
Jafari Maneno.
Jafari Maneno fundi wa boli yuko JKT sasa hivi.
Jafari Maneno.
Jafari Maneno huyu hapa. Mwanaume kutoka South Africa kacheza. Kaenda Misri, kapiga sijui ligi ya Zanzibar, TMA, kaja kudondokea JKT sasa hivi. Mtoto mmoja anajua mpira hatari, kuitwa Jafari Maneno, sio kwa mtaga Mkenya, Mkenya.
Jafari Maneno, Jafari.
Ukimwona ni mpole.
Mkenya.
Ila hapa mguuni boli limelala.
Ana
Bibi tatu anazo.
sio poa mkongwe.
Unanipata?
Nakupata.
Hiyo namba 9 hiyo nakuja kupa sifa namba 9. Mtoto mmoja tu Abdul Sopo sasa hivi yupo Azam.
Yuko za Kiazam Abdul Sopu.
Aliumiaga hapa kichogoni, ana mwendo gufuru Abdul Sopo.
Kufuru mindadi kama
Kufuru mwindadi. Ana mikimbio yote ya kimpira ana mwanaume. Hiyo ya moto askari tosha na nakwambiaje huyo wa moto muda huo.
hiyo mikimbio ya kuanzia PS1 mpaka PS.
Huyo namba ngapi?
Hiyo umeniambia namba 8, namba 9.
Namba 9 nimekwambia, namba 8 alikuwa Jafari Maneno.
Namba
10 hapo mtu mmoja anakaa Temeke. Wakuitwa Musa anamfanyeje? Alikuwa maji maji asongea.
Musa namfanyaje? Maji maji Songea, Musa mfanyeje?
Musa mfanyeje? Sasa hivi anauza machungwa hapo.
Yupo Utemeke.
Temeke, soko la Temeke na nini soko gani wanaita hili?
Wanahitaji lile soko limetoka kidogo, ambalo linauza sana michele.
Michele mingi.
Limetoka kidogo.
Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Musa mfanyeje wa moto ndio namba 10 yeye anacheza. Anacheka tu muda wote huyo bwana.
Hajawahi kukasirika kwenye boli.
Haja kukasirika, hiyo mbungi iliyopigika hapo haije kutokea duniani. Hiyo nakwambia. Hiyo mtu na mtuwe. Asokuwa na mwana basi abebe jiwe.
Askari tosha ya moto.
Msaliti ana nyongo unaambiwa hiyo. Hiyo Tegeta Magereji na hela, sisi hela hatuna, ndo hauni, hatuna kitu, tunafanyeje mwisho wa siku?
Ndio.
Mchezaji anaambia ukikosea sikupe hela yako. Kipigwe humu.
Kwa mchezaji anafanya kweli, anajua timu ya wauni nakosa hela.
Timu ya wauni. Hiyo timu ambayo ilikuwa wakipiga ile ngulampi sijui Kigoma. Njiani watu wanapalasa muda kurudi.
Yaani kupalasa ndio nini mkongwe?
Kupalasa kukupola na maanisha hujaelewa maana ya kupalasa timu ya masera hiyo ninavyokuambia.
Timu ya Masela.
Hii timu ya masera, timu ya masera kweli. Askari tosha msaliti.
Anakatwa katwa ananyongwa.
Sasa katika timu yangu kuna mtu mmoja alikuwa anamhitaji aje. Ndio hatuna hela. Tulikuwa tunamtaka Said Hamisi Ndemla aje kutua.
Ndio. Ndemla.
Nikamwambia jamani hela hatuna, kipato chetu kidogo. Tuangalie unajua unaangalia mfuko wako unapojiweza.
Kwa huku mtaka huku Ndemla huku HD.
Tukataka tupige mziki, tukataka tupige mziki huo, tukasema da huyu mtu hatuwezi kumleta kwenye timu yetu, hatuna hela sisi, kipato kidogo kidogo, mfuko umeteleza hapa.
Marafiki wakutanishwe.
Ndio ndo tuna unani Mark Edward tunaye.
Edward Marco.
Hasa nikapalata huyu. Huyu kapalata sasa hivi mzee wa hapa naye yupo kwenye chombo sasa nikapalata.
Waita yupo kwenye chombo.
Yaani ninavyokuambia watu mimi timu yangu mtoto mjini. Timu yangu mtoto mjini.
Ndio.
Sio naelewa vizuri. Huyu Rashidi Matege huyu. Chidi Matege, Ramazani Agogo.
Agogo agogo.
Agogo huyu Ramazani Agogo anapiga mguu kushoto, anapiga hapa na kiru wa mwanaume. Hiyo Ramazani Agogo sasa, Ramazani Agogo nilikuja kukutana naye timu gani? Nilikuja kukutana naye Bongo Msoto.
Bongo Msoto. Mbona kama nguo ni nguo?
Ngoja nguo nani moto kidogo.
Hauna.
Umesikia? Ramazani Agogo nimekuja kukutana naye Bongo Msoto. 9 na 10 yeye, namba 9 yeye. 10 nanili huyu Yaya Zaidi. 8 Shaba nanili Chiru nani huyu anamuita huyu HD ndio namba 8.
Nani Dirunga.
Winga na Mungu moja Babu Swedi, Hussein Swedi. Nimekuja kukutana Bongo Msoto, nimekuja kukutana wao.
Hapo kabla hajarudi Kigoma.
Hiyo Bongo Msoto nitakupa. Hiyo Msoto na Nyala, afu nakuja kukupa Nyala na Kisiwa. Watu wa Kisiwa Red Dry kule. Umeelewa?
Ndio.
Nakupa Bongoyo na Mbudia, Bongoyo na Ukwamani. Zote mimi ninazo madabala hayo. Nakosa vipi vitu hivyo nafikiri?
Nasikia askari tosha mlikuwa mnatisha kwenye mambo ya kamati mkongwe.
Akuisola kama tusiulize. Mganga alikuwa hataki paka, anataka sungura.
Mganga
Hataki paka, anataka sungura. Mpaka muda wa mechi usimlipe shilingi 10. Sasa hivi kuna waganga, mganga akamwambia niletee mchele unaonyooka, niletee nani kopo la mafuta, mafuta ya alizeti, niletee na nyama kilo 5. Mafundi walikuwa zamani, nikija kukwambia mafundi wa mpira, tamaduni zilikuwa zamani.
au mabasi madaladala mabasi gani?
Ninavyozungumzia mabasi kama ya mikoani. Sijui wataalamu wamejaje kutoka TA unaambiwa.
Yamejaa wataalamu
Kutoka wapi?
Tanga.
Tanga hiyo.
Mabasi kama 20.
Uwanja mzima unaweza kusema tumejaa mashabiki, kumbe wataalamu kila mtu ana kauli unaambiwa. Sasa tosha katimia.
Katimia upande wa kamati, katimia upande wa wachezaji nje. Nje ndo kuna Edward Songo, huyu nani huyu Edward Chazimanyama, nani huyu anamuita huyu mchezaji nani huyu na Asani Matelema huyu.
Salma Telema.
Sijui unaelewa vizuri. Katimia ASKARI tosha kila sehemu hiyo naambiwa. Hiyo ukiingia ndani mchale, nje mchale.
Ndani mtiti nje mtiti.
Nje mtiti.
Tegeta hiyo.
Tegeta hiyo uwanja umefunika unaambiwa. Hiyo hatoki mtu. Hiyo tika tika. Hela iko mfuko wa shati. Mtu anampa pasi ya goli alikuwa ananunua. Mpira sasa hivi ni pasi ya goli. Mtu anatoa pasi tu peke yake anakula laki. Na simu smartphone.
Yaani mtu katoa pasi kwa ajili ya goli.
Anapewa laki na smartphone.
Mshindaji anapewa nini? Kama huyo tu akatoa pasi.
Mshindaji anakula 500,000 hapo.
Kwenye askari tosha.
Watoto walikuwa na hela hatari unaambiwa wao. Askari tosha katimia. Boli ilikuwa zamani, mastoka wanajituma. Na wewe Musa mfanyeje sifa yake ninakupa sifa Musa mfanyeje? Sio mnyumbulifu.
Ndio.
Ila anapona miamba mitatu. Akikuacha shukuru tatu, akikuacha shukuru Mungu.
1 2 3.
Kacheza maji maji, alikopoe maji maji yeye. Po Maono, Rivado Kaiser Bonventure. Huyu nani huyu? Nani huyu fundi wa maringi huyu nani huyu?
Huyu nani muita nani? Nani anaitwa Yusufu Mgwaya.
Yusufu Mgwaya.
Rais wa Malinyi.
Rais wa Maringi. Umeelewa?
Ndio.
Walikuwa wote maji maji ya Songea ninavyozungumzia. Mtu, ukiona mtoto yuko serious hivi.
Wangoni kama wote.
Wangoni kama wote. Sasa mwanaume kwa maji maji akija shule ya maji maji kwa unaifanya kule au ya kufanyia na huku.
Alafu nasikia hawa maji maji kiwanja chao kina maji kweli.
Kila maji ndio maana kuitwa maji maji.
Maji maji Songea.
Maji maji Songea.
Kiwanja kina maji, yani kama kwenye swimming uwanja wao.
Sijakupa sababu mwingine alikopo mtu mmoja anaitwa Alinganzi.
Alimanzi alinganzi.
Kuna Alimanzi na Alinganzi. Alimanzi ni mtu mmoja kula nini?
Shajaratu hekima au shajaratu huzuni.
Na wanaita nini sio sigara bwege bwana, white shell.
Sigara We?
White shell.
White shell.
White shell ukishavuta muda wote unamwekea mtu shari kisirani unakuwa mwanzo mwisho.
Ndio.
Huyo ndo Alimanzi anakaa Magomeni.
Ndio.
Huyu Alinganzi huyu anakaa Ilala, fundi wa boli winga huyo.
Gomeni na Ilala.
Huyo anateleza kufuru. Sijui yuko nchi gani sasa hivi saibangu yule. Kipindi hiko mtu mmoja ameitwa sijui Mwape. Yupo kwao huko Keko. Mwape huyu, kuna askari mmoja naye askari polisi Usunzu huyu. Wapo kwao huko kipindi hicho.
Ndio.
Mwanaume anatawala yeye tu. ASKARI tosha alikuwa na watu. Nani anayemtaka ASKARI tosha kakosa ku. Ninavyozungumza swala la viungo. Hiyo mbungi ilipigika. Sasa hiyo mechi uliza ilitoka vipi? Hiyo mechi njoo kesho ninakupa mechi ilivyotoka.
Acha mkongo.
Leo siwezi kumalizia. Siwezi kumalizia, mwenyewe anakuja kundasa ananipigia simu mwenyewe anakuja kundasa.
Sasa kesho mapema nataka nijue mechi ilikuwaje.
Nasemaje ukija kesho sasa? Kesho tunakudokezea hiyo habari ya mechi ilipoishia. Alafu ninakupa nilida mbala la fasta fasta na maskani fresh. Kesho unavyokuja.
Hakuna dobi mkongwe.
Malizia fundi wa mpira, sorry, Dobi Mkongwe unahitaji Dobi Mkongwe. Malizia ita mwenye professional player, ball talent, mwenye bibi zake tatu.
Ndio.
Nchi inanidai kwa ajili ya mpira. Mpira nimeutendea haki. Kuanzia 61 mpaka 99. Ukinipa mbaya nakupa nzuri, ukinipa nzuri nakupa mbaya. Malizia nipe kidogo tena, nipe kidogo.
Dobi mkongwe.
Malizia fundi wa mpira kuanzia 61 mpaka 99, ukinipa mbaya nakupa nzuri, ukinipa nzuri nakupa mbaya. Hapa mambo vitu vimelala.
Ila kwenye mpira wako umebadilika kutoka na nani tusiniumizie ndo katoka na sketi jisuruali.
Hapa vitu vimelala. Kwenye hii sketi gol.
Hiyo nani hiyo?
Nini? Kesho ukija sikupi chochote babako.